Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, moja kati ya sifa ambayo niliwahi kuambiwa kuhusiana na Diamond_Platnumz kabla sijamfahamu ni uwezo wa kuweza kuwajali wenzie, uwezo wa kuweza kuwajali wenzake. So ni moja kati ya sifa ambayo nishawahi kupewa, lakini pia kabla sijamfahamu vizuri Diamond_Platnumz, moja kati ya sifa ambayo niliambiwa ilikuwa ni sifa ya appreciation, yani sifa ya kumtunuku mtu jambo pale anapokuwa amefanya vizuri. So ni baadhi ya tabia ambazo yeye amejaliwa kuwa nazo na ni moja kati ya tabia pia ambayo mimi nilikuwa nimeshawahi kuambiwa. Lakini tokea nimemfahamu Diamond_Platnumz mpaka leo unavyonisikia, karibia mambo hayo ambayo niliwahi kuyasikia watu wakiwa wanayazungumza, of course kwa kiasi kikubwa nimeyashuhudia. Ni moja kati ya wasanii ambao wamejaliwa kuwa na moyo wa kusaidia, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao pia nina uwezo wa kusimama na kusema kwamba Diamond_Platnumz ana moyo wa kujitolea, moyo wa kuwafanya wengine pia wasimame, moyo wa kuwafanya wengine pia waweze kukua kwa namna moja ama nyingine. Na anapohitaji kukufanyia jambo huwa hakwambii. Ni mtu wa kufanya surprise, anakusurprise tu, unashangaa ameshafanya, na anakusurprise ukiwa ufahamu, lakini wenzako wanaweza kawa wanafahamu. Anahakikisha kwamba amewatonya asije akafahamu mtu mwingine yeyote zaidi ya nyie. Sasa kuna video ambayo unaitazama, na unaiangalia kwa sasa hivi ni video ambayo Juma Lokole ameweza kuisogeza kwa wana HAS_BILLION ili nao pia waweze kuona kile ambacho ameweza kukifanya. Ni kwamba Juma Lokole kwanza kabisa alikuwa yuko juu kabisa ya ofisi za Wasafi. Unaweza kuwa unaona na wewe, lakini kwa wale ambao labda wanaweza kawa wafahamu mazingira ya Wasafi, basi inaweza kawa ni ngumu sana. Lakini kwa upande wangu, kwa sababu tayari nimeshafika zaidi ya mara moja, basi nina uwezo kukwambia kwamba kile ninachokiona mimi nayaona mazingira ya Wasafi kuanzia ndani, lakini pia kama ambavyo pia na wewe unaweza ukawa unaona mwana HAS_BILLION. Unaambiwa Juma ameweza kushare hii video pamoja na kila mwana HAS_BILLION, na kila mmoja pia aweze kupata nafasi ya kuweza kuiona, na mara baada ya kuweza kushare hii video akawa ameiachia kwa bahati nzuri ikiwa na sauti, na ni video ambayo inaonyesha mtu ambaye anakabidhiwa gari brand new car. Kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji sana sana wa mitandao ya kijamii, ni moja kati ya magari ambayo pia yanatumika sana kwenye mitandao ya kijamii, and you can see this. Yeah, ni moja kati ya magari ambayo sasa hivi yanatumika sana, na ni magari ambayo yanasifika kwa kutotumia mafuta mengi kihivo. Kwa hiyo kwa wale ambao pia tunakuwa tuna uchumi wa kati ama uchumi mdogo pia, lakini unaweza kutufanya tu survive mpaka kumiliki magari, huwa mara nyingi ni gari ambayo inapewa kipaumbele sana na vijana, especially wana HAS_BILLION na marafiki zangu walio wengi nimeona wamekuwa wakimiliki gari kama hizi, gari aina ya IST nyeupe kama ambavyo pia unaweza ukawa unaiona. Sasa ni kwamba kijiji chote cha wafanyakazi wa Wasafi wameweza kujitokeza hapo kwa ajili ya kumpongeza huyu kijana, na kwa gari ambavyo mimi naiona hapa, naiona gari ambayo it is a brand new car. Siwezi nikawa naona karibia kila sehemu, lakini what I believe ni kwamba hatoagi gari ambazo zimeshatumika, yani gari ambayo mpaka imeshafikia hatua wakaziba tairi zake kwa pancha mara kadhaa. Wewe ulisikia wapi? Hamnaga hiyo. Lakini pia nimejaribu kutazama hapa, ukisema unahesabu idadi ya watu ambao wako hapa kwa haraka haraka, mimi naona watu wapatao 15 kwa haraka ndio ambao nawaona, na anasema 15 kwa kumuondoa pia huyu ambaye amekabidhiwa gari. So nikisema na muhesabu na yeye, ninawaona watu 16 ambao wapo hapa kuweza kumshangilia kwa hiki ambacho ameweza kupewa. Lakini pia ni kijana ambaye analia, unaweza kuwa unaona namna ambavyo analia. Je, analia sana, analia sana. Mmoja kati ya watu ambao wanaonesha pia kwamba wameguswa na kile ambacho amekifanya bosi wao, lakini pia amemsogezea. Kuna mrembo ambaye namuona hapo, nadhani pia mwana HAS_BILLION unaweza ukawa unamuona na wewe pia, anapiga makofi upande wa mlango wa pili wa gari. Nadhani kwa wale ambao wanafahamu watangazaji wa vipindi vya mchana kwa upande wa Wasafi, mrembo fulani hivi anaitwa Dida. Ni mrembo ambaye pia amejitokeza hapa na anampongeza. Unaweza ukawa unaona pia namna ambavyo anampa mkono kama sehemu ya kuweza kufurahia kile ambacho kimeweza kujitokeza. Juma Lokole anakela sana. Juma Lokole anacheka, yani anaona kama vile jamaa analia kupita maelezo, lakini najua pia, unajua unapokuwa umepokea jambo ndani ya furaha, lazima kuna namna kadhaa za kuweza kureact na hiyo furaha. Kuna ambaye anacheka sana, kuna ambaye analia sana, kuna ambaye anakutazama kama hakuna kitu kimetokea. Wapo wengi, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao ukiwa wamepokea zawadi wanakuwa wanahisi like ungekuwa na mabawa, yani ukiwa umesimama legelege unaweza ukajikuta uko chini, amekurukia, amedondoka mpaka chini. Kuna namna ambavyo watu wamekuwa wakizipokea zawadi zao. Niambie kwa upande wako, na wewe unapokuwa unaipokea zawadi yako ukiwa na furaha, huwa una react vipi by the time yani umekuta mtu ambaye unampenda sana amekuja amekupa zawadi, ambaye pia humpendi sana lakini ulishawahi kufanya jambo na unajua kwamba hiyo ni zawadi ambayo ni halali kwako amekupatia, ni kwa namna gani ambavyo wewe pia huwa unafanya? So ni baadhi ya vitu ambavyo pia ningetamani kuweza kusikia kutoka kwako, niambie kwa njia ya comment, nami nitahakikisha kwamba hicho ambacho utakuwa umeniambia utaona nimekilike pia, ili kuweza kuhakikisha kwamba na kuonesha kwamba we are together and we share the message together. Lakini pia mwanaazimio ni kwamba DiamondPlatnumz by the way sio mara yake ya kwanza kuweza kugawa zawadi ya gari. Nikwambie tu sio mara yake ya kwanza kuweza kugawiwa mtu zawadi ya gari, yani mtu kuweza kupewa zawadi ya gari. Nakumbuka kwa mara ya kwanza mimi napata nafasi ya kuweza kukutana na zawadi ambazo alikuwa ameshawahi kuzigawa. Kwa mara ya kwanza kabisa niliweza kukutana na zawadi ambayo alikuwa ameinunua kwa ajili ya Lavalava. Ile ni zawadi ambayo mimi naita kama zawadi ya kwanza kuiona. Sio kwamba ilikuwa ndio ya kwanza kabisa, no. Ilikuwa ni kama zawadi ambayo niliwahi kuiona na ikanifurahisha pia, kwa sababu alimpa Lavalava kipindi ambacho alikuwa anapitia wakati mgumu, na Lavalava alikuwa anakuambia alikuwa tayari yuko Wasafi, lakini ni mwendo wa Uber bajaji, Uber bajaji, Uber bajaji. Kwa zile struggle za kupambana ili kuhakikisha kwamba anakuwa ni sehemu ya watu ambao wanafika mbali, basi ni sehemu mojawapo ya vitu ambavyo yeye aliwahi kupambana navyo, kukutana navyo na kuhangaika kuhakikisha kwamba anarudi kwenye maisha ya kawaida. Lakini pia mwanaazimio ni kwa wale ambao amepata nafasi ya kuweza kuwa wafuatiliaji wazuri wa mitandao ya kijamii, nina uhakika pia kwa asilimia zaidi ya 100 uliwahi kushuhudia pia kuona gari ambayo Mbosso aliwahi kununuliwa pia na DiamondPlatnumz. Na kwa kipindi kile ni kwamba Mbosso pamoja na Lavalava walikabidhiwa magari ambayo yalikuwa yanafanana. Gari ya Mbosso, gari ya Lavalava, zote zilikuwa ni gari ambazo zilikuwa zinafanana, lakini utofauti wao tu ilikuwa ni rangi ya hizo gari. Rangi ya gari zilikuwa ziko tofauti, na of course pia ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani alifanya vyema pia ili kila mmoja aweze kufeel kile ambacho yeye alikuwa anakifeel. Lakini pia nilipata nafasi ya kuona mrembo na mtangazaji pia Aria, ambaye pia ni mtangazaji wa moja kati ya vipindi vizuri vya TV yake, pia aliwahi kumpa zawadi ya gari, na ni moja kati ya magari pia ambayo yaliwahi kuvuma sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hatuwezi tukajisahaulisha kwamba alimnunulia pia mrembo Zuchu, ambaye ni sehemu ya watu pia ambao waliweza kupokea zawadi ya gari, na Zuchu pia aliweza kuizindua na kuenda kuifanyia pumping ambayo ilikuwa inaifanya gari iwe inabadilika badilika. So ni moja kati ya watu ambao pia walipokea nafasi pia ambayo aliwahi kuitoa kwa ajili yao. Vipi kama nikitoka bila kukwambia kwamba amempatia zawadi Lavalava, utajisikiaje? Lavalava sasa hivi anaendesha gari ya kifahari ambao pia hiyo gari amenunuliwa na DiamondPlatnumz, na ni moja kati ya wasanii ambao kwa sasa hivi wanamiliki magari ya kifahari, yani ana ndinga yake nzuri kabisa ambayo inamsaidia yeye kuweza kuendesha maisha yake. Ni baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza kwenye mitandao ya kijamii leo, mfanyakazi tena wa Wasafi akiwa anatoa machozi kwa furaha mara baada ya kuweza kukabidhiwa zawadi ya gari. Nini maoni yako kwenye hili? Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia alama kikengele ambacho unajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili ukapate kuwa mtu wangu wa kwanza kabisa kuzipokea update zetu mara punde tunapokuwa tumeziweka hewani. Nikutakia time njema like that.
Jamani, kapewa gari, mashallah. Dereva hajui kuendesha gari jamani, kapewa gari. Ehe, sasa leo anaenda kubutua wananchi huko mbele ya safari. Amkeni, amkeni, kumekucha. Haya, mfanyakazi kapewa gari huku jamani, analia maskini mtu mzima jamani, hakuamini mambo ya boda boda. Bye bye, boda boda, tuktuk. Haya, kodisha dereva akuendeshe mpaka kwako. Hongera.
Jamani, kapewa gari, mashallah. Dereva hajui kuendesha gari jamani, kapewa gari. Ehe, sasa leo anaenda kubutua wananchi huko mbele ya safari. Amkeni, amkeni, kumekucha. Haya, mfanyakazi kapewa gari.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,